Sasa huyu dada mumewe yeye, ndugu zake ama asili yake ni Tanzania huko, mmeelewa vizuri.
Mm. Sawa.
Huyu kaka mara nyingi anakuwa anakuja Tanzania kusalimia ndugu jamaa na marafiki, alafu anarudi nyumbani kwa mkewe.
Mm. Mhm.
Mkewe yeye ni mtu wa pale pale, umeelewa, mwenyeji wa hiyo nchi.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi sasa huyu bwana wakati wa likizo na nini anakuja. Sasa kuna wakati mke pia na yeye akipata likizo anakuwa pamoja, wanakuja wanaondoka. Sasa huyu bwana kumbe huku Tanzania ana kipendezwela chake. Na nielewa vizuri?
So anapokuja kusalimia.
Ndio.
Eh?
Anapokuja kusalimia.
Yani anaye tu. Akija huku wanakutana, akirudi kule anakoishi wanachat sana na nini, misaada ya hapa na pale anamtumia hivyo. Yani wako pamoja. Sasa imeenda imeenda, huyu dada hajawahi kugundua wala hajawahi kuona mwanamume wake kama ana tofauti yeyote ile. Hata akija Tanzania simu yake iko, wanapigiana ma video call, yani hivyo hajawahi kumesa.
Mm.
Sasa Mwenyezi Mungu bwana huyu ni fundi sana. Sasa siku hiyo wamekaa barazani, mtu na mkewe, wamemaliza wenyewe mambo yao ya kiutu uzima na nini, fresh fresh, wakawa wamekaa sasa.
Mhm.
Bibi akamwambia mume, bwana subiri nikuandalie msosi kabambe, maana umechoka mpenzi wangu.
Mm.
Basi bibi akaingia jikoni akaanza kutengeneza masotojo manini na nini. Sasa mume kuna kitu alikiona kwenye simu yake wakati ana chat chat na nini. Akamfuata mke wake akamwambia, bwana, hivi unamkumbuka huyu jamaa na nini, unakumbuka hii story? Yani hivyo kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahusiana na simu. Mama akaacha kupika sasa, akaichukua ile simu aitazame anachooneshwa. Sasa wakati anatazama message ikaingia. Kumbe yule bwana alivyokuwa amekaa pale anausubiri msosi wa waifu, alikuwa ana chat na kipendezwela chake. Kwa hiyo message ikawa imeingia. Ilivyoingia message, dada akasema hapana. Hapa hapa natumia nafasi hii kuangalia kwenye simu yake kuna nini. Kwa hiyo akakutana na chatting kati ya mume wake na huyo bibie. Ni hatari.
Eh?
Ni hatari.
Hayo maandishi.
Ni zungu.
Eh?
Yani ni hatari.
Kakutana maneno mapya au yale yale
Ni yani nakwambia hivi, yule dada alikuwa anamtazama hivi, ndio we mume wangu wewe.
Lazima kuna mapya.
Yani ni hatari. Baba, yani ni balaa. Kwa
tuliowakataza, lakini kuangalia simu hatusikii.
huyu senye.
Mm.
Huyu baba yani alikuwa wakati mwingine anamalizana na bibi ambaye yuko Tanzania kiutu uzima. Sijui mmenielewa.
Mm.
Mm.
Mmenielewa hapo eh?
Mm.
Asubuhi sana hapa. Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni hatari sana. Yule mwanamke akachukua simu yake akamrudishia mume wake. Basi wakaendelea na maisha. Lakini wakati amechukua ile simu ya mume anasoma nini, aka screenshot ta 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 faster faster, afa akamtumia ndugu yake ushahidi, aka reserve pale, akamwambia dada, kaa na hizi message. Kuna nyingine akafanya kama ana record hivi, kwa hiyo ana ushahidi mwingi sana, akamtumia dada yake, afu akampa mume wake simu, akamwambia nimeona mume wangu, shukrani sana. Basi akaendelea na maisha yake, dada akaendelea kupika. Wakati yule dada yuko jikoni anapika, akaanza kujisikia kama kizunguzungu hivi. Jisikia kizunguzungu nini, akadondoka. Alivyodondoka, mume akamchukua, akapiga simu, akamfuata pale ambulance na nini, wakampeleka hospitali.
Bado mimi hajui nini kinaendelea.
Hajui chochote.
Ala.
Sasa alivyopelekwa hospitali, yeye daktari sasa katika kuhoji, huyu ana tatizo la pressure, huyu ana tatizo na nini, na nini, akamwambia hapana baba, pengine mke wangu alikuwa anajisikia joto, hebu jaribu kumpima labda mjamzito. Akamwambia, mjamzito miaka karibu 45 haiwezekani. Kwa hivyo dada akaonekana hana tatizo, ameanza kudevelop tatizo la pressure. Ametibiwa pale, wakaondoka wakarudi nyumbani. Sasa alivyorudi nyumbani, mume anamuuliza, mke wangu, kwani una shida gani?
Mm.
Mbona tumeongea vizuri na
Kazi mie tena.
Mm.
nini na nini? Akitaka kumhadithia tu hivi, pressure inapanda hivyo, anashindwa kuongea.
Message hizo.
Simu, wewe jumla ni simu.
Orest acha. Yaani nyie haya maisha haya mnajikuta mnauana hivi, yani slowly kabisa.
Mm.
Basi kwa hiyo ikaenda ikaenda, dada akazungumza na yule dada yake ambaye alimforwardia zile message, akamwambia mimi najisikia vibaya, yani kila nikimwangalia mume wangu sitamani hata kuendelea kuperform kama mke kwenye ndoa yangu. Maana namuwazia vitu vingi, namfikiria vitu vingi. Ukikaa naye hapa ni very innocent, yani ni mtu ambaye hana hatia hata kidogo, lakini mambo ambayo nimeyaona kwenye simu yake, yani najisikia vibaya sana. Sasa ndugu yake anamwambia hivi, kwa nini usizungumze na mmeo? Umwambie kwamba kuna sehemu haiko sawa.
Umevaa sana Nike.
Umeona eh? Yule dada anamwambia hivi hivi, namwambia nini? Yeye mwenyewe kibinadamu anajua anayoyafanya, ananikosea sana, namwambia nini?
Sasa mume atajuaje ndio hilo linaloleta shida?
Sasa dada mkubwa akamwambia hivi, basi mi nipe mamlaka ya kuongea naye. Yule dada akamwambia hivi, kwa mambo niliyoyakuta kwenye simu dada yangu na yani niliyokuforwardia, kweli unaweza ukapata guts za kuzungumza na shemeji yako? Maana mambo ni mazito sana, yaani ni matusi yale ya kiwango cha juu. Sijui mnanielewa?
Chalani.
Umenielewa eh?
Yaani wanaeleza action kwa maneno.
Sasa acha babu, ni noma.
Practical imewekwa katika theory.
Ai. Ni balaa.
Ubunifu.
Yaani we dada kazimia kila akikumbuka zile message.
Lazima.
Yaani mbona mimi haya sijawahi mbona haya mageni?
Mimi hapa kumbe huyu bwana anachezea Manchester United. Hapa anajifanya anachezea nani?
Mtibwa.
Bayern Munich.
Basi bora huko mbona mbali.
Haya mambo mbona mimi sijawahi haya, yani hivyo.
Yaani huyu bwana anajifanya anachezea timu za Sinza Stars, sijui Magomeni sini. Huyu
Kumbe ni hatari.
kumbe yuko Madrid.
Yaani mambo ni mazito. Dada anatuma, kaka anatuma.
Iko Madrid.
Dada anatuma, kaka anatuma.
Nakwambiaje yale ile ilikuwa practical inaelezea sasa kwenye theory.
Paka na picha. Paka mipicha ni vurugu.
Weka tuweke hiyo.
Weka tuweke hiyo, bampa tu bampa hiyo.
Hatari. Tuulize sasa mchapo nini?
Sasa mchapo ni kwamba huyu dada mkubwa anamwambia mdogo wake, relax, kama huwezi kuzungumza na mmeo haya mambo, mimi nipe nafasi niongee naye. Lakini sasa dada anamwambia sawa, kwa sababu mimi kila nikimtazama mme wangu naona kabisa siwezi kuzungumza naye, lakini haya mambo dada ni mazito. Kweli unaweza kuzungumza naye haya? Kibinadamu sawa, lakini sisi tumefundwa, si tumefundishwa.
Si ameshayaona dada, anaogopa nini?
Sasa ile kukaa bampa tu bampa na shemeji yake, hiyo ndo noma. Hivi kweli Orest mi message ile ambayo anayo yule dada kweli?
Ya Minike.
Hiyo minaiki.
Mimi sijaiona, ndio maana hata siogopi.
Wewe.
Miadidenga.
Wewe bwana wewe. Umeona eh?
Unataka kumuonyesha?
Namuonyesha.
Mimi sitaki kama messages na mtu anazimia. Mimi ni za nini hizo?
Ngoja hizo hapa.
Messages zinamzimisha mtu.
Wewe tulia, wewe si unataka kuona?
Kwa hiyo bibi anakwama wapi kwenye kuzungumza?
Mimi sijajua mchapo ni nini.
Mchapo uko hapo, nimewaambia hivi. Dada anaomba ushauri, amruhusu dada yake azungumze na mume wake ama amwache tu mume aendelee tu na maisha na aendelee na maisha huko, baadaye akipata nafasi na guts za kuweza kuzungumza azungumze naye, kwa sababu anaona kwanza ni shemeji yake.
Sasa sikashinda. Kwanza maisha yanuniwi.
Mambo yaliyoandikwa ni magumu sana kweli.
Pote hamna jambo gumu, hamna jambo gumu.
Mtu na shemeji yake, mtu anaongea na shemeji yake.
Hapo hamna tajipya.
Hamna jambo gumu kwenye hii dunia.
Wala jipya.
Umenifahamu Salma? Jambo gumu kwenye hii dunia hamna. Ni namna tu ya wewe kuliendea hilo jambo. Wewe mpe ule, sina mimi.
Mimi si
Wewe hapana, bado mdogo.
Utapofuka macho.
Bado mdogo. Wewe umesikia nani majina ya
nipo juu ya miaka 18 na miaka
Utapofuka macho.
viatu?
25 mkubwa kabisa.
Majina ya viatu yanatajwa huko, wewe mtulia wewe.
Babu miaka 25 usiangalie.
Oh.
Tulia bwana Zungu.
Umesikia kwa Didanga?
Halo.
Iko hivi Salma. Sawa nitaongea mwisho lakini acha kidogo nitie kaji ubani hapa.
Ubani.
Umenifahamu vizuri eh? Hakuna jambo jipya kwenye hii dunia. Halipo yani. Na wala hakuna kosa jipya kwenye hii dunia. Kwa sababu mimi naamini kama ingekuwa kosa jipya ni kuua. Si ndio eh?
Mm.
Yani kuua ingekuwa watu hawajawahi kuuana humu duniani kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu.
Mbona unasikitika Orest?
Umesikia?
Eh?
Zamu yangu bado.
Wazee.
Nashikilia hapa niongee kidogo. Umenifahamu eh? Mwenyezi Mungu ndio anaumba eh?
Kabisa.
Mwanadamu hajawahi kumuumba Mwenyezi Mungu. Ila wanadamu wanauana. Sijui kama tunaelewana hapo eh? Kwa hiyo kuua ndio lingekuwa jambo jipya kwenye hii dunia.
Kabisa.
Niseme tu hakuna jambo jipya kwenye hii dunia, hakuna kosa jipya kwenye hii dunia. Namna pekee ni aliyekosewa na aliyekosea. Aliyekosewa analiendea vipi hili jambo ili na yeye asifanye makosa kwenye kuliendea kosa la mwenzie, lakini aliyekosewa analiendea vipi hili jambo ili akili ukosefu na maisha yaendelee na asirudie. Si kama naeleweka hapo.
Unaeleweka kwa uzuri kabisa.
Lakini swala hili la kuweka vitu ndani ukabaki navyo mwenyewe na kila kitu, ndio kama hivyo, unaweza ukadondoka hata ukafa, alafu mtu yeye ajue wewe umekufa na nini.
Good morning. Habari za asubuhi.